Ni wale watu wa tamaa, fisi wanapewa t-shirt wanavaliwa 200, mafisi hao Ndwale. Kumbe alisema kuna mafisi, mafisi wako kwa hii bunge. Mr. Speaker, naenda kwa mada. Mimi kama Sifunated, kijana yetu Sifuna ambaye tunampenda, ambaye Western pia tumeamua ni Sifuna. Na nyinyi, mimi nataka niwaambie nyinyi, wale watu wanapinga hapa Sifuna sana, 90% ni watu wa Nyanza. Nataka kuambia nyinyi watu wa Nyanza, nyinyi mtajua kwa nini kuku inakojoa na unakunya 2027, kwa sababu mumetegemea Mluya kukuwa MP hapa Nairobi, mumetegemea Mluya kukuwa MCA. 2027 kila umbwa ikule kwa mlango yake. Sisi kama Waluya tunatafuta marafiki wapya, tunatafuta Mkamba, tunatafuta Mkikuyu, tunatafuta Mkisii, tunaweka bloku na Masai. Sasa nyinyi watu wa Nyanza, kwa sababu mnapiga kifua, hiyo kifua yenu tunataka kuona inaenda wapi? Mr. Speaker, Sifuna wetu ambaye ni kijana handsome home and away, kijana msomi, kijana ako na degree. Mr. Speaker, mambo ya kuchanga changa, Wakenya wenyewe ndio wanachangia Sifuna, na Sifuna amekuwa senator. Senator inanga pesa. Barack Obama alichangia president. Tena hii Kenya tunataka tuweke historia, tutachangia Sifuna mpaka dakika ya mwisho, na hata Nyanza tunaenda. Mr. Speaker, anamalizia, tunaenda Migori, Homa Bay, tunaenda Homa Bay. Naonanga magunzo wanatolewa hapa, na mimi Mr. Speaker, mimi Speaker, mimi sifai kuchangiwa juu saa hii nimetoa hapa 400. Wewe ndio umenichangia hiyo 400. Speaker, mimi nasema hivi. Nasema hivi Mr. Speaker, hao watu wanapiga hapa mdomo na kama maisha mzuri kualiko. Wanafikiria wanaenda kulala wapi saa hii? Mimi nikitoka hapa naingia kwa nyumba yangu. Hao wakitoka hapa wanaingia kwa sewage, wanalala kwa sewage ndani. Nikimalizia Speaker, tunaenda pale kwa Gladys Wanga. Tunakuja. We nani? Punguza mdomo, acha kuwa kama mama unanyesha. Nataka kupewa mimba. Mimi nitatengeneza chuma nikukule naye nyuma. Juu mimi niko na bibi kwa nyumba.